Naam, Madora TV leo hii tumemtembelea mzee wetu mzee Abdul, lakini wengi tunafahamu kama baba yake na Diamond Platnumz. Heshima yako mzee.
Salama tu za kazi.
Nzuri, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, karibuni sana.
Asante. Naona baada ya kuingia tumeona picha ukiwa na watoto zako kama Diamond, lakini pia Queen Darleen.
Hawa mimi ni watoto wangu, mradi tu watu wameniambia kama walivyotamka first time. Inaweza kama kwa sababu ulichukulia mwanzo, lakini inajulikana ni watoto wangu, lakini bahati mbaya nzuri mmoja ndio ameonekana kama ni baba mlezi. Ya kama hizi ya nyuma ilivyotokea, nadhani ulisikia kuna complaint fulani ilitokea tokea. Lakini katika jinsi ilivyo ikasemekana mimi baba mlezi. Nimeyapokea, lakini tushamaliza vitu vya kawaida.
Na tunaona baada ya mama Diamond kuongea ile kauli, mzee hukuwa na maneno mengi, ukawa umenyamaza. Ili kuumiza kwa kiasi gani labda?
Ile kusema kweli imeniumiza vikubwa zaidi kupita kiwango. Yaani sasa na mtu muokotwa au licha ya kuokotwa au nakaa na mtu ambaye sio, afu unakuja kuja kwamba vitu ambavyo tofauti, kusema kweli unaweza ukalia. Kusema kweli nililia, lakini watu wengi nashukuru sana kwa sababu dunia nzima wamenipa support, wamenipa kampani, vitu vya kawaida achana navyo. Vipo hivyo vimetokea, achana navyo. Nashukuru Mungu, kusema kweli nimesahau, sasa hivi nimerudi kama kawaida, kama revo, maisha yanaendelea kusema kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Na watu wengi tulidhani labda baba Diamond tutakwenda katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kumshtaki, lakini baadaye tukaona kimya kabisa. Ile issue iliendaje endaje?
Kusema kweli nimefuatwa na watu wengi, watu mawakili wa kujitolea binafsi, dai jina, dai nini, dai fidia. Nikasema kama walikosa mwanzo, hata wakifanya hivyo hata nikizipata sitaisha tu, afu nitaona aibu, haina mpangilio aina yote. Kama nishatupwa nimetupwa. Kama nitapata nitapata tu kitu tu. Ingekuwa roho ndio unatolewa mtu nakata rufaa, ingekuwa ningekata rufaa. Lakini vitu ambavyo kupita ambavyo vilitokea, afu na watu wengi wamenipa kampani ya support ya kusema niachane navyo. Kusema kweli nilimshukuru Mwenyezi Mungu tu, lakini nilipata support kubwa tu bila kwamba usitoe pesa wala nini, tutakusaidia tu kiwango fulani. Mimi kusema kweli nimeikataa hiyo. Na mpaka sasa hivi bado yupo anaendelea tu na jina, na mimi nimemsamehe bure, mwache aendelee na maisha.
Na watu wengi labda wangependa kufahamu kipindi kile ambacho uko na mama Diamond, labda ulikuwa unamfahamu huyu Nyange ambaye inasemekana ni baba mtoto wa halisi wa Diamond.
Diamond ndio ilikuwa first time nakumbuka, ilikuwa sijui Jumatatu kitu kama hicho, tarehe 15 ilikuwa mwezi wa 3. Akitamka neno kama hilo siku ya kipindi chao. Mimi ndio first time alitamka neno kama hilo, kusema ukweli. Sijawahi kumuona wala simtambui.
Na labda kabla ya hapo labda mawasiliano kati ya wewe na mama Diamond ilikuwaje mwanzo kabla hajatamka hiyo kauli?
Mimi kusema kweli hajaonyesha picha mbaya. Mimi na maana hata kwenye mitandao mko ameona kwenye shule wananialika. Naenda nikiwa kama walivyoniita Nyasa baba mlezi, kadi zipo napewa nini mwaliko, nikifika kwa naongea nao story vizuri. Mimi niliona mshangao tu kwa sababu mpaka mtu anakuwa mtu mzima na akili zake ndani ya miaka kwenye 40 na ndo anakuja kuambia kitu kama hichi. Nishangaa mwanzo alikuwa wapi, kwa nini asiniambie tangu mwanzo swala kama hilo? Kaja kaniambia wakati huu, lakini tukana lilitokea uchungu uliniuma. Hata mtu unaweza ukafiwa na mamako, babako, wakatokea watu wakakushika mabega, wakakushika kichwa. Iliyopita limepita, basi na mimi nimeona ipita imepita, nimeacha. Sijafuatilia mpaka leo, maisha yanaendelea kusema kweli.
Na watu wengi wakasema kwamba hata kama mama Diamond katamka kwamba Diamond si mtoto wako, lakini ukipatwa na shida Diamond ni lazima kukusaidia ama wao wanataka kusaidia kwa sababu hata kama baba mlezi basi umehusika kwa namna moja ama nyingine. Tutaka kufahamu labda mzee wangu ukipata shida labda ukimcheck Diamond anakusaidia ama hujawahi kumtafuta kabisa?
Mimi sijawahi kumtafuta muda ule tangu mpaka sasa hivi. Ila mimi na imani kwa sababu binadamu anasaidia watu. Na mwenyewe ana kichwani na memory zake. Inawezekana ikitokea shida anaweza akanisaidia. Lakini mimi kutokana na watu wengine ninao pembeni binadamu, mimi na imani watu wengi wanatokea na shida sio lazima wanasaidiwa na watu wenye uwezo. Wako watu wa chini, kinatembea kitabu kinapita, watu wanasaidiana, maisha yanaenda kama kawaida. Ila mimi sijawahi kumwambia shida aina yote na siwezi nikazungumza kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa kitu gani kinachoendelea. Na kuna watu wengi anawasaidia, basi nafsi ikiwa okay anaweza akanisaidia.
Haina haja ya kumfuatilia mtu ikawa kama mauzi sasa. Yeah.
Na tunaona mama yake na Diamond ambaye ni mama yake Diamond anafanya vitu vya ajabu, watu wengine wanasema katika mitandao ya kijamii akiwa na Uncle Shamte. Wengi wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba angekuwa na Mzee Abdul huenda haya mambo asingekuwa anafanya, kwa sababu yule mzee bwana ni ana hekima zake. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako mzee,
Siwezi nikaingilia kuzungumza kweli kutokana na familia. Unajua watu mkishakuwa na yao afu naye haupo, haina haja ya kuingilia swala la kifamilia. Wao wako kama vyao na maisha yao na kipato chao. Siwezi nikaingilia kusema kweli, labda sijui wenyewe wako vipi katika mipangilio yao ya kimaisha. Mimi kusema kweli swala silitambui wenyewe jinsi wanavyofanya. Kutokana na baba tu, kutokana na waangalia wenyewe jinsi wanavyofanya. Labda kuna watu wanavyokusema ba pesa nayo inamgeuza mtu anakuwa tofauti na kimaisha. Kwa sababu mimi ninavyomjua Mama Nasibu na watu wanavyoongea naweza nikamkatalia, kwa sababu Mama Nasibu hakuwa vile.
kabla hajapata pesa, ni kabla yuko chini.
Sanura alikuwa Sanura mstaarabu, anajielewa, anajitambua. Na kitu chochote kinabadilika. Hata mtu kama unakuwa huna kitu unaweza ukala ugali na samaki, lakini kama ukipata hela chakula kinabadilika, mboga zinazidi, mapishi yanabadilika kwa ajili ya kipato. Inawezekana labda kipato nacho kidogo kinaongezea kuwa na mabadiliko ya kimaisha. Yeah.
Na watu wengi wakawa wanataka kufahamu labda baada ya ile kauli ya Mama Diamond alivyotamka kwamba Diamond si mtoto wako, kwa namna gani ilikuasili wewe, familia, lakini pia na majirani na ndugu?
Sio jirani na ndugu na familia, dunia nzima nadhani ilikuwepo. Watu wengi supporter nilipata marafiki, ndugu, watu wengi wanipa pole, yani nusu ya uchungu wa kufiwa. Na wengi ndio walinipa mawazo ya kutosha kusema acha tu mapito, kama sio riziki akiliki, labda sio riziki yako, labda na mambo yao wenyewe. Nilijaribu kuwasikiliza, nikaona kweli, kwa sababu ukikosa hilo bana, kwa sababu tunaondokewa na marais tunawapenda, tunaondokewa na ndugu tunawapenda, unaondokewa na rafiki unampenda, lakini unalia mwisho wake unasahau, kwa sababu unajua kwamba kuna kitu chochote kikosi kwa na mwisho, basi siku yote inaweza hata kutokea, basi inabidi unaacha tu, imepita. Kama sasa hivi nimeshasahau, maisha yanaendelea, vitu vya kawaida tu. Lakini kusema kweli nilipata tatizo jingi na muda ambao na hasa nilikuwa nikitembea barabarani, vidole, mambo mengi ni, lakini vile vile Mungu mkubwa, watu wamesahau, maisha yanaendelea. Nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu atupasahau. Sahau ndio kila kitu. Mimi na imani kwamba tutazidi kusahau. Kama itatokea la kutokea, kama tutasaidiana tutasaidiana. Kama tujasaidiana basi, kwa sababu mimi naishi na watu wengi tu na mimi mtu wa watu, nitafanikisha tu lolote katika maombi yangu. Kama nikiwa mzima la kuomba, kama nikifa nitazikwa basi, ama lingine tofauti la hivyo. Kwa sababu kuna watu wengine maskini kabisa wamezikwa, kuna watu wengine maskini kabisa walikuwa wanaumwa wamesaidiwa. Sasa haina haja ya kuforce kwenye kitu cha mtu ambacho ushatolewa nje. Inawezekana kama hivi nyinyi mmekuja nikaja ngaomba msaada, mkaja mkanitolea taarifa, watu wakanisaidia, maisha yanaendelea kusema kweli. Yeah.
Na watu wengi wakasema kwamba Diamond na babake walikuwa sawa, japo walikuwa Diamond hamposti sana Mzee Abdul, lakini walikuwa wanawasiliana fresh. Lakini mtu ambaye ameharibu mahusiano kati ya Mzee Abdul na Diamond ni Mama Dangote.
Sasa nikahadisia sana, kuna watu inawezekana ikawa kweli, hata mimi naweza kwa system yangu inaweza ikawa kweli, kwa sababu lakini mama nilikuwa naongea naye vizuri, kimuuliza kiundani, ananiambia mimi simwambie yote, mtoto yule mkubwa mwenyewe anafahamu, ana akili zake. Kinaweza akatoka hapa tunacheka. Mimi ni mshangao ulikuwa mkubwa, kwa hiyo haina haja sasa ya kuzungumza kwa sababu mambo yashapita. Mimi mshangao ulikuwa mkubwa, lakini kijana alikuwa tunazungumza kama kawaida, tunatembeleana kwenye simu. Yaani kumbe alikuwa anakuja kunijogi na kuning'onga, matokeo yako ndio yamekuwa hayo basi. Mimi nimeachia shaisha, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tungependa kufahamu mpaka Mzee Abdul na watoto wangapi?
Mimi nilikuwa na watoto wanne, wa kwanza Kundaweni, pili Nasibu, watatu Amina, wa nne Abasi. Mmoja ndio kama huyu bwana bosi kachomoa, nimebaki na watoto watatu. Kwa hiyo wa kwanza Kundani, wa pili Amina iko Zambia, wa tatu Abasi. Naye hapa sasa hivi. Yeah.
Na tunaona mzee hivi kipindi cha kati ulikuwa unaimba, kafanya watu wakawa wanakuzungumzia sana hivi na hivi, mzee bwana akaingia kwenye kuimba, lakini bado tuko kimya, ukafanya ile nyimbo yako. Unaimbaje ile nyimbo yako?
Dudula hiyo.
Lakini bado tukaona ukanyamaza kimya, mzee wangu, nini shida?
Ya, mimi nilikuwa sio mwimbaji kusema kweli. Ile kampani tayari ningekuonyesha sasa hivi nikasha TV zipo nyimbo zangu zote. Ni wengi, mimi nimeimba tu na Sungura, Gumbo, nikaimba na yani na watu wengi. Ya, kina mtoto wa kike huyu Ambaruti, yani wengi, yani wanakuwa ni kama nakuja kuwapa support sana, nakuwa kama kocha wao. Naenda na hapa kike, lakini mimi nilisema tangu mwanzo sio mwimbaji.
Lakini watu wengi wakatamani bwana Mzee Abdul kuingie wimbo.
Wengi waliniomba bana mzee bana imba bana endelea bana tumependa nini, lakini ilikuwa sina hobi, ilikuwa long time ndo kwa hobi. Lakini sasa hivi na utu uzima watoto huyu alikuwa anashindana na mtu wake labda mwanae nini, lakini ilikuwa sio ni support, sio kwa ile tu. Hata kwenye movie za sinema mtu akitokea bati kama baba au mjomba nini, nakuwa na hapa support. So unajua kinjanja mtu akija nakupa soda nini unawafanyia, sio mbaya, maisha yanaendelea kusema kweli. Lakini ilikuwa sina hobi ya kusema mimi sasa nakaza ni mimi nifunge buti niwe mwimbaji. Sikuwa na system hiyo kusema kweli. Yeah.
Labda nikitokea labda siku moja labda kaka mkubwa Diamond Platnumz anataka kushoot na anakuhitaji katika nyimbo yake cheze kama baba, sasa uigize.
Ile wazo lake mimi kusema kweli sina makuu. Wazo lake hata ya kuni akiamua hivyo sio mbaya. Hata itakuwa sasa kama amenipa heshima ya kunikumbuka, mimi niko wazi tu, siwezi nikatolea nje kusema. Lakini kwa leo itakuwa ngumu kwa sababu utaona kama kwanza kitendo cha kunifuata mimi itakuwa ngumu sana kwao. Sijui, lakini kwa kutwa za Mwenyezi Mungu. Lakini vitu vya kawaida, lakini kama watanitokea mimi niko okay tu, kwa sababu ni vitu vya kawaida, ni mambo ya maisha. Tunaacha story ya maisha, hata siku ukiondoka au ukifa watu wanabaki na kumbukumbu fulani iliyobakia. Usidhanie kwamba hivi vitu tutabaki navyo wote muda mwingi. Muziki ilikuwa na watu wengi, kina Ndara Kashiba, kina Lemi, kina Bichuka, sijui nani, wote wameondoka, lakini kutokana na system zilizorekodiwa mpaka leo watu wamebaki na nini? Wamebaki na rekodi za ukumbusho. Ni vitu vya ukumbusho tu, na mtu alivyokuwa na fight katika maisha yake mpaka alipofikia, mpaka alipofariki au alipoishia. Ni vitu vya kawaida. Mimi niko okay tu, haina mambo. Wakiwa okay mimi nakubali, haina matatizo kusema kweli.
Labda na kauli ipi nzito ambayo aishawahi kuzungumza labda Diamond katika mtandao wa kijamii ama mama Diamond ambayo kiukweli kwako wewe mzee ilikuumiza sana?
Ama lingine hilo la kuniambia tu wewe sio baba mzazi, ni baba wa mlezi, ndio nilisikia vibaya, ndio maana nasema nyingi hata mimi sipendagi kulizungumza kwa sababu lishapita. Tuliache tuongee masuala mengine. Kusema kweli liniumiza sana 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 sana. Nililia sana, liniumiza sana, nilibaki na uchungu mkubwa sana. Nilifikiria mengi sana, nilifikiria mwanzo mpaka mwisho, maana ndio ilivyo hivi. Lakini mwisho wake support nimepata na watu wengi, marafiki wakubwa, wadogo, watoto, watu wa nchi za nchi wa mbalimbali. Mzee acha nini supporter. Nimesahau kusema kweli imepita. Kwa sababu mtu unachazua la mamako kunyonya, mtu unafiona mamako, babako unasahau. Yote yanakuwa mapito. Kusema kweli nilisahau mpaka sasa hivi nimesahau, mpaka umenikuta niko fair naendelea na maisha kusema kweli. Lakini ile liliniuma sana, liliniuma sana kusema.
Kuna ile kuna picha moja ilikuwa kuna Ambaruti ulikuwa na Ambaruti, watu wakasema mzee bana huenda akawa yuko na Ambaruti, maneno akawa mengi.
Unajua sisi bana, kwa sababu majina ukifanya kitu kidogo tu, ukiwa na mtu kidogo tukia mtu na bongo si unakuwa tuna la kufanya na mtu ni simu yake ana uwezo wa kuandika lolote. Mimi ambaye uti mwanangu au kina Gumbo wanangu, kina Sungura, umeona, kina Chada Boy, au nakwambia wote mimi nilikuwa nao pamoja, kina Tunda mwenyewe mimi nilikuwa naye pamoja sana, tumefanya fanya system zetu nyingi tu. Yaani watu wengi wengi tu. Kina Promise, nilikuwa kuna Man Expect, wote tulikuwa nao, yani hao wote ninakutajia mimi nishafanya nao shooting, ni watu wangu tu wa kawaida. Sasa kuna vitu vingine kwa sisi wa Bongo mara nyingi ukiwa na mwanamke wanakuwa tofauti akili zao, sisi akili zetu zinakimbia kwenye mapenzi. Na imani hata leo hii mimi hapa tukitoka tukishikana baba, Waswahili, sisi Waswahili wa Tanzania tunakuwa tuna ukubwa, yani ukubwa sana zaidi ya urafiki mwanamume na mwanamke. Bora hata mwanamke afanye urafiki na wanaume kuliko mwanamke na mwanamume kufanya urafiki, inakuwa mtu akili yake inajia haraka haraka kimapenzi. Yeah, lakini Hamna, mtu anaweza kawa na rafiki yake wa kike lakini wakapeana mawazo wakaenda sawa, lakini kwa sisi Tanzania lazima mtu atatia tu wazo la kusema da, lakini lazima itakuwepo. Lakini vitu vya kawaida, watoto walioendelea mara nyingi unakuwa mtu anachukua mawazo kwa mwanamke, mwanamke anachukua mawazo kwa mwanamume. Sema sisi ndio tushakuwa na hobi ya ugoni, basi tatizo letu linakuwa kitu kama hicho. Kwa mwanamke tu anakuonyesha kidole, kumbe mtu huna hata system hiyo. Kumbe una wazo lingine, saa nyingine labda unaweza kuomba hata hela ya kula kwa mwanamke, mtu akakuona kama unafuata mambo ya ugoni. Ndio inavyokuwa hivyo. Yeah.
Na labda na tunaona sasa hivi Mzee Abdul uko na mtu uko katika mahusiano na una mke mwingine kama sikosei. Sasa vile Mama Diamond alivyokuwa anakuongelea vibaya katika mitandao ya kijamii, mkeo huwa anajisikiaje labda?
Na kusema kweli nimepata mke mwenye busara, mwenye hekima, ana mambo ya Kiswahili. Ni mtu tu wa kunipisi mara nyingi kuniambia acha, kwa sababu hata mara nyingi kashaenda sana kwenye shughuli, shaenda naye kwenye shughuli. Tushaendaga Mlimani City naye, tushaendaga Mexico tu kwa anajisikia tofauti, nikamwambia yeye aende Madare. Sehemu kama nyingi tumeenda naye kwenye shughuli.
Labda Mzee Abdul ukiwa umetulia, ni msanii gani ambaye huwa anapenda sana kumsikiliza?
Mimi karibu wasanii wote napenda kuwasikiliza wote kwa sababu wote wanangu. Nikiona mtu katoa kitu chochote fresh, mimi nakuwa napenda kumsikiliza. Nikiona bana ngoma imetoka kali nini, basi nitasikiliza. Kama itakuwa na upungufu fulani nitaiangalia na kwa sifa kama inakuwa iko okay inafuatiliwa, basi na mimi nakuwa naipenda kuiangalia kusema kweli. Yeah.
Inasemekana kwamba ukiwa na mtoto msanii mwisho siku kuna baadhi ya watoto ambao huwa wanawasahau wazazi wao na kufanya maisha mengine. Tutaka kufahamu Queen Darleen baba anakukumbuka, Queen Darleen mtoto wako anakukumbuka kama baba ama vipi?
Kundalini ananikumbuka, Kundalini rafiki yangu, Kundalini mama yangu, ndio maana nikampa jina la mama yangu mwanao Abdu. Kundalini mcheshi wangu, tunataniana, tunacheka pamoja. Ananipenda, mimi nampenda kusema kweli. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Naye mtu wa kilio, mimi nikitangulia na imani akija kipiga mayowe, majirani watakuja, watamsikiliza, watanizika. Naye.
Queen Darleen anampenda sana babake.
Kupita kiango. Yuko okay, yuko fresh, anajitambua, anajielewa. Tunaenda sawa. Yeah.
Lakini pia tunaona Mzee Abdul bwana huwa upigi picha na wale watoto wako, ukasema kwamba labda ukasema kwamba kipato ndio kimekufanya labda wale watu ambao wamezaa na Diamond hawaleti watoto wao ili kufurahi kucheza na babu yao. Unadhani umaskini ama kipato ndicho ambacho kimechangia wasilete watoto zao hapa?
Vyote vinachangia, vyote vinachangia na kukosa kuwa karibu. Na ufahamu na kukosa na wenyewe ambao kwa karibu wale kukosa kuforce. Unajua hata kama utakuwa na mtoto wako nyumbani, kama unashindwa kumcontrol, kumforce kitu fulani akizoe, basi hataweza kukizoea. Maana hata wale jinsi wanavyokuwa na miendo zao itakuwa hivyo hivyo. Tunaweza kupata story wakaniona kwenye simu, mchezo umeisha. Kikubwa waanzaji ndio wamalizaji wanafuatilia. Sasa kama waanzaji wameanza kufanya bullshit, tunadhania wa nyuma atafanya nini? Na atafanya bullshit, itakuwa ngumu sana kunikumbuka, itakuwa ngumu sana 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 sana. Yeah.
Na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Queen Darleen basi hata force mtoto wake kupeleka kwa babu.
Kuna mimi na kwa mara nyingi niko naye mtoto wake mpaka kwenye bwana nilimwozesha mimi mpaka 40 nikamtoa mtoto mimi. Niko naye karibu sana Queen Darleen na mtoto mimi muda wote wakati wote nikimhitaji. Love sometimes mwenyewe anipiga simu, msikie mjukuu wako, tunacheka nini. Queen Darleen tunaenda naye rafiki yangu sana, mamangu. Ndio maana nikampa jina la mamangu mwanao, tunaenda sawa kusema kweli. Hamna tatizo la aina yote, tunaenda sawa.
Naam, hii ni Madora TV na leo tulikuwa kwa mzee wetu Mzee Abdul aka Baba Diamond, yenyewe tunapenda kumuita kwa sababu hilo jina bwana watu hawataki kabisa kuliacha. Jina langu ni Kisabela Michael na hii ni Madora TV. Unaweza kutufollow katika akaunti zetu za Instagram Madora TV, lakini pia ukasubscribe YouTube channel yetu Madora TV kwa kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata habari zetu. Bye bye.